Mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi ametoa nasaha hizo jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya kuwatangaza na kuwazawadia washindi wa mwezi Mei wa shindano aliloanzisha la kutwiti wazo bora la biashara, ambapo zawadi ya kwanza ya shilingi milioni 10 imechukuliwa kwa pamoja na washiriki wawili, Ombeni Sanga kutoka Iringa na Kevin Laswai wa mjini Moshi.
Msikubali hawa wenzetu ambao wamechukua mapesa, wameiba mabilioni warubuni. Msikubali pesa ya rushwa. Hata mwanzoni unaweza kuonekana tajiri mkubwa sana sana, lakini utajiri huo haukubarikiwa. Kwa utajiri kubarikiwa ni lazima uwe na hizo sura mbili. Kwanza upate uwe utajiri ambao ni halali, na utambue kwamba unatokana na baraka za Mwenyezi Mungu, ili kwa kumshukuru Mungu utumie sehemu ya utajiri wako kusaidia wenye shida. Na msidanganyike kuambia kwamba nyie unafahamu hawezi kutajirika, utajiri ni mbaya. Msidanganyike. Utajiri uliobarikiwa ni utajiri wa kutafuta. Utajiri mbaya ni utajiri wa kupata kwa kupitia wizi na rushwa.
Akiwazawadia shilingi milioni moja moja kila mmoja washindi wengine ambao twiti zao ziliingia kwenye 10 bora. Dr. Mengi pia aliwahamasisha vijana kujiamini kuwa kwa kutumia fursa zinazowazunguka wanaweza kujikwamua kiuchumi, kwa vile kila mtu amezaliwa kuwa mshindi.
Ukijiamini kwamba ninaweza, akili yako itafanya kazi kwa bidii kutafuta njia kushughulikia ile changamoto. Lakini ukisema mimi sitaweza, akili yako inapumzika. Bosi ameshasema siwezi, basi unaenda kulala. Kwa hiyo vijana wa Tanzania mfahamu kwamba mna jukumu kubwa la kujiona kwamba nyinyi ni washindi, washindi, washindi wakati wote.
Ombeni Sanga alitoa wazo la kutengeneza kifaa kinachofundisha kama mwalimu kiitwacho Boxpedia, na Kelvin Laswai alitoa wazo la kutengeneza jiko sanifu la BioLite Stove linalotumia kuni chache na lenye sehemu ya kuchaji simu na redio.
Nilikuwa nimegundua kuwa kuna uhaba wa walimu Tanzania au kuna walimu ambao hawana vigezo vya kufundisha. Kwa hiyo nikaamua nibuni kifaa ambacho kitakuwa kina uwezo wa kufundisha kama vile mwalimu anafundisha. So nikaamua kutengeneza kifaa kinaitwa Boxpedia ambacho kina uwezo wa kumfundisha mtoto kama vile mwalimu anavyofundisha akiwa darasani.
Familia nyingi za vijijini nimegundua kwamba sio wengi ambao wanaweza kawa na uwezo wa kulipia umeme. Kwa hiyo jiko hili vile vile litawasaidia kwa kuwa linatumia 50% less wood ambao ni kuni ambayo inatumia kuni ambazo zitakuwa zinapunguza matumizi ya kuni.
Mapema jaji mkuu wa shindano hilo Dr. Donath Olomi na majaji wenzake Bi Maida Waziri na Dr. Jabu Mwasha walisema jumla ya Twitter 6800 zilipokelewa na kushindanishwa na kuwataka watu wengi zaidi washiriki shindano hilo linalofikia kilele chake mwezi ujao.
Tunatoa hamasa hasa kwa mwezi huu, kwa siku ambazo zimebaki, watu wanaoleta mawazo walete mawazo inaonyesha kwamba wamechambua na wamejiandaa kutekeleza, na ni kitu ambacho kinatekelezeka na wao. Na vile vile ni vizuri kukumbuka kwamba ni wazo la ubunifu. Kwa hiyo ukitaja tu kwamba nataka kufuga samaki kwa mfano, kwetu hapa hatujaona ubunifu. Kwa hiyo ni muhimu unavyoandika uweze kuwasilisha ule ubunifu ambao uko katika lile wazo.
Nasisitiza wanawake mjitahidi kuwa na mawazo bora na mjitokeze pia kushindana katika hili shindano. Sio shindano la wanaume peke yao, na wala sio kwamba tunakuchukua kwa sababu tunakupendelea. Wazo lako bora basi ndio litakalokuingiza katika top 10 na litakalokuwezesha wewe kupata zawadi hii ambayo inaandaliwa na Mheshimiwa Mengi.
Si vibaya kwa wale ambao watashiriki mwezi huu wa sita kuangalia mawazo ya nyuma, na si vibaya kuchukua wazo la mwenzako ukaliboresha, ukaangalia weaknesses zilikuwa wapi, ukaliperfect, ukalituma.
Pengine linaweza likaibuka ni wazo bora